Mtazamaji wa Manara TV, unaoona hapo ndani ni wachezaji pamoja na viongozi mbalimbali wa Horoya ambao wameweza kufika hapa Tanzania, Dar es Salaam kuja kukabiliana na Simba Sports Club katika mchezo wa klabu bingwa. Wamejiandaa vizuri kweli kweli. Mchezaji, mon ami, bonjour. Tu peux dire quelque chose, s'il vous plaît? Hein? Comment est la préparation? Mon frère, comment est votre préparation? S'il vous plaît, un nom. Yes, mtazamaji wa Manara TV, ni wachezaji hao ambao akili yao na concentration yao moja kwa moja ni kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club siku ya Jumamosi. Takriban masaa tu ambayo ndo yamebakia kuelekea katika mchezo huo. Yes, mwanamama huyo ni kiongozi wa Horoya ambaye alikuwa anaongoza msafara huu kuhakikisha kwamba yes, wako vizuri na wanachukua alama zote tatu. 2 buts à 0.
Non, je parle pas.
Un peu seulement. Horoya peut passer.
Ça va chauffer.
Ça va chauffer. C'est vrai? Comment vous voyez la situation depuis que vous êtes venu ici en Tanzanie?
Faut demander à la maman.
Madame, bonjour. Tu veux pas parler? Yes, kiongozi huyo wa Horoya ambaye naona kidogo anajaribu kukimbia, lakini sisi tulitaka kufahamu tu ni kwa namna gani ambavyo kikosi cha Horoya kimejiandaa kuelekea katika mchezo huo ambao Simba Sports Club iwe isiwe anatafuta alama tatu ambazo zitamfanya moja kwa moja kuvuka ama kwenda hatua inayofuata ya robo final. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Manara TV, mchezo huu utapigwa majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Horoya tayari yupo Tanzania. Horoya tayari yupo katika jiji la Dar es Salaam kuhakikisha kwamba alama zote tatu ambazo wametoka nazo Guinea basi wanakuja kuzichukua katika ardhi hii ya Tanzania. Ni klabu ya Horoya ambayo wamekuja full package, hajabaki mchezaji yoyote wala kiongozi. Lengo ni moja tu, kuzisaka alama zote tatu, na wanaamini, wamesema kwamba wanaamini wataweza kuzichukua alama hizo. Baadhi ya viongozi, huyo ni kocha wa magolkipa ambaye anahusika kuhakikisha kwamba magolkipa wako vizuri kabisa, wako fresh kwenda kukabiliana na mastreka mbalimbali ama viongozi wa Simba Sports Club. Hivi msafara wa Horoya hivi sasa ukiwa unatoka katika uwanja wa Julius International Airport kwenda kupumzika, kuhakikisha miili inakaa sawa kabla ya kukabiliana na Simba Sports Club siku ya Jumamosi. Ni masaa tu ambayo yamebakia kwenda kukabiliana na mnyama. Mnyama anatafuta alama tatu ambazo zitamvusha. Mnyama anajiandaa kuhakikisha kwamba anachukua alama zote tatu dhidi ya Horoya ambao tayari wako hapa Dar es Salaam wakijiandaa. Masaa machache tu kutoka hivi sasa tunasubiria muda ufike tuelekee katika uwanja wa Benjamin William Mkapa tuzitazame dakika 90 zote. Je, kipi kitamsibu mnyama? Atavuka ama safari yake itaishia hapa? Mimi na wewe ni wakungojea dakika hizo 90. Mimi ni Pablo Almas, anayefanya ninang'ana kuonekana handsome si mwingine bali ni Abu kutoka hapa Julius International Airport. Hii ni Manara TV.